Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni mmoja kati ya wasanii ambao ni waimbaji kutoka kule Kenya. Umeona bwana. Sasa huyu ni mwimbaji wa kutoka Kenya, lakini pia tunafahamu kabisa ni mtu ambaye ameshawahi kushirikiana na msanii kutoka Tanzania anafahamika kwa jina la Harmonize Konde Boy. Hapa tunazungumzia Otile Brown by the way. Otile Brown ni msanii ambaye anaishi Kenya na ni Mkenya, lakini ameshawahi kushirikiana na Harmonize. Ngoma yao inaitwa Aisha, moja kati ya track ambazo zimependwa sana hapa Tanzania na watu walipenda sana baadhi ya vocal au verse ambazo alizitia Konde Boy katika ile ngoma, lakini still lazima urudishe maua pia kwa Otile Brown kwa sababu katika ile ngoma alifanya poa sana. Umeona bwana? Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri, jana nilikuletea update leo mapema by the way. Nilikuletea update leo mapema tu kuhusiana na vile ambavyo wakina Mbosso na Diamond Platnumz walinunua cheni mpya ambazo wanadai kwamba zile cheni bwana ni za almasi bwana, na wana kile mpaka ki diamond tester pale cha kwa ajili ya kupima ile purity ya zile cheni kwamba kweli ni ya vito vya almasi au la. Walikuwa nayo pale wakawa wanapima na nini. Sasa zile zilikuwa ni cheni mpya ambazo zime make headline zaidi, ni cheni mbili za Mbosso Khan, msanii kutoka WCB pale. Mbosso bwana, cheni ndo ameleta hizo mpya mbili ambazo zina pendant za kipekee, kwa sababu kuna pendant imeandikwa Mbosso na kuna pendant ina sura ya Mbosso kabisa. Sasa katika hizi cheni ni kwamba wakati wanazinunua, baada wakati zimeletwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Mbosso anavalishwa na nini, ni kwamba kuna maneno ambayo Mbosso alikuwa anayazungumza, lakini sio Mbosso tu, hata Diamond mwenyewe walikuwa wanazungumza. Haya ni maneno ambayo tumeshayazoea, ambapo waga kila wakinuaga cheni mpya wanasema kwamba zile cheni za kwao ni original, na wanawashauri wasanii wengine waache michezo ya kuvaa cheni feki. Mpaka Mbosso akaingia katika hiyo issue, na yeye pia akasema kwamba wasanii anawashauri waache kuvaa cheni feki, watapata matatizo, watapata makansa, masaratani ya ngozi na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amewasihi Watanzania, wasanii wa Kitanzania waache kuvaa cheni feki. Hiki ni kitu ambacho kila mtu akisikiaga hii wanadondoshaga dongo moja kwa moja kwa Harmonize kwamba mtu ambaye wanamsema hapo ni Harmonize, kwa sababu kuna watu walikuwaga wanasema kabisa kwamba cheni za Harmonize zimeshaanza kuota kutu na wakadai kwamba zile ni cheni feki. Unaona bwana. Sasa kwa mujibu wa vitu ambavyo tumeviona bwana, ni kwamba baada ya Harmonize kusema kwamba anavaa cheni feki na nini, basi moja kwa moja tukaanza kuona kwamba Harmonize zile cheni zake akaacha kabisa kuzivaa, mpaka sasa hivi hazivai tena. Umeona? Sasa kila wakiposti cheni mpya lazima watasema kwamba Watanzania, wasanii wengine wa kibongo waache kuvaa cheni feki, wakiwa watu kwenye comment huko wote wanakuja moja kwa moja wakiwa wanadai kwamba hapo wanamsema Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana siku hii ya leo bwana ni kwamba Otile Brown kutoka Kenya ametoa neno kama vile watu wanadai kwamba amemtetea Harmonize kwa namna moja au nyingine baada ya kutupiwa mafumbo na WCB kule wakina Diamond pamoja na Mbosso baada ya kununua cheni mpya. Sasa Otile bwana kuna mambo hapa amekuja kuyazungumza. Nataka hapa nikusomee kwenye comment kwenye moja kati ya caption ambazo ameziweka katika Insta story yake. Ameandika kwamba with love, punguzeni mabati kwenye shingo or you keep quiet. Mnachoresha. Mnachoresha. Hao ni watu gani? Mna cheni, mnanunua cheni kwao. Tuelewane. Huyo Otile bwana amekuja kuuliza kwamba watu ambao wakina Diamond wananunuaga cheni kwao ni watu fulani hivi ambao yani ni maduka ambayo ni very local, hayajulikani. Umeona? Ambapo yeye Otile anamaanisha kwamba hizo cheni wanaponunua pia ni fake vile vile. Bwana sema tu zinatofautiana grade na cheni nyingine fake hapa town. Yaani kwamba wenyewe wanaponunua ni cheni, wananunua cheni maduka ambayo hayajulikani. Umeona, hicho ndio kitu ambacho alikuwa anasema hapa Otile Brown. Amesema kwamba kwani ni maduka gani ambayo mnanunua, tuelewane kwanza. You all can't be talk rich all the time and still rocking fugazi. Inspire the game. Ujanja ujanja tu wa nini sasa? You are blessed. Acheni kabisa acheni baada ya miezi kadhaa huoni tena, mnanunua cheni alafu baada ya miezi kadhaa hauioni tena, imeshaota kutu. Wauza cheni certified wanaotambulika kwenye game duniani wanajulikana. Umeona? Hapa kitu ambacho hapa Otile alikuwa anamaanisha, huyu jamaa anachanganya Kiingereza na Kiswahili, vitu kidogo unaweza ukawa uelewi, lakini anachomaanisha hapa Otile ni kwamba Hii issue kama hivyo unaona wamenunua cheni kama hivi mpya, lakini baada ya miezi miwili mitatu huwaoni tena wakizivaa, maana yake zimeshaota kutu, wamezificha au wamezitupa au wamezihifadhi sehemu. Umeona? Lakini kama cheni zao ni original, maana yake tungekuwa tunaziona cheni walizoanza kununua tokea waanze kununua original, angekuwa na dumu nazo. Lakini hawa jamaa wakizivaa kama hivi, baada ya muda unaona hawavai tena. Kama Diamond alinuaga cheni juzi hapa ina kichwa cha simba, alafu mdomoni kuna maneno yameandikwa Simba, sasa hivi hatuioni tena ile cheni, which means kwamba inasemekana kwamba hizo cheni zote ni feki, wanavaa alafu baada ya muda zikiharibika wanaziweka pembeni, hatuwaoni tena wakiwa wana rock nazo. Kwa hiyo anawaambia kwamba wawe real, waache kuwatisha vijana wengine wakadhania kwamba kazi ya mziki ni rahisi tu inalipa kiasi hicho. Hapana, game ni ngumu. Akasema kwamba wauza cheni certified wanatambulika kwenye game na duniani. Umeona bwana? Yaani kwamba kuna watu ambao wanauza cheni, kuna maduka ambayo yanauza cheni yanajulikana, ambapo huku tunaonaga wasanii wakubwa wote wanaendaga kununua, wakina Davido, Wizkid na wengine wengi, wakina Burna Boy wanaendaga huko kununua. Hata wasanii wakubwa Marekani wanaendaga kununua. Tunamjua Johnny Dang, mpaka Quavo, yule jamaa wa Migos Quavo waga na anamtaja sana Johnny Dang, yani ni mshikaji wake wa karibu sana. Huyu jamaa ni muuza cheni kule Marekani maarufu sana. Kwa hiyo kama unataka cheni ya almasi basi kanunue kwa Johnny Dang kama kweli bei unayo, yani kama kweli hela ya kulipa unayo. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Icebox. Icebox hili ni duka maarufu sana, Davido ndo anaendaga hapo kununua. Tunaona wakina Busta Rhymes, tunaona wakina Jay-Z, wakina P Diddy, wote wasanii wakubwa wanaendaga kununuaga cheni zao Icebox. Umeona? Haya, kuna mtu anaitwa A the Jeweler, alafu kuna Jeweler Unlimited. Hao wote ni maduka makubwa kule Marekani ya kununua vito vya thamani za almasi, gold, diamond, platinum na madini mengine yananunuliwa huko. Sasa hawa akina Diamond wao wanaenda kununua maduka mengine ambayo yanaonekana kama vile hawajulikani watu wao wanaouziaga cheni. Kwa hiyo inawezekana wakawa wananunua cheni feki kwa watu wasiojulikana. Kama kweli wao wana fedha basi wakanunue Marekani katika hayo maduka hayo yaliyotajiwa, Icebox, Johnny Dang, A the Jeweler au Jeweler Unlimited. Unaona bwana, huko ndo vitu OG vinapatikana. Hayo ndo maduka certified. Davido tunamuonaga huko. Unaona? Sasa hicho ndo kitu ambacho hapa amekuja kuzungumza Otile kwamba wakanunue huko waache kutupigia kelele, wananunua maduka ya uchochoroni yasiyojulikana, alafu anasema kwamba ni vitu original. Alafu akasema kwamba mbona tu, ameandika hapa, amemalizia hapa Otile Brown kwamba mbona tusinunue huko na sisi najua uwezo mnao. Ameandika hivyo afu akaweka emoji za ya kucheka kama kuwakejeli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe unahisi vipi? Lakini kuna page tofauti tofauti hapa zimekuja kupost kuhusiana na hii situation. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Otile Brown amemlipua Mbosso na Diamond baada ya kujisifia kwamba amenunua cheni original. Wakaendelea hapa, wakaandika hapa katika caption kwamba Otile Brown amewalipua Mbosso pamoja na Diamond Platnumz siku moja tu baada ya kuonyesha cheni zao mpya za dhahabu na almasi zilizotolewa huko Uingereza pamoja na vitu vingine vya thamani. Punguzeni mabati kwenye shingo. Hayo ni maneno ya Otile Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anawasema Diamond pamoja na Mbosso. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.